Tulikubaliana na nyinyi wakati nilikuja hapa, watu wengi wa Molo Town wanaishi pale Kasarani. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi wanaishi pale Kasarani na mashamba ni kidogo, na hakuna choo, na hakuna stima, na hakuna maji. Sasa msikie maneno, si mumesikia nimepanga mambo ya housing? Kwani mnafikiri hii housing nilikuwa napanga ya nani? Si ni ya hawa watu, kama hawa watu wako hapa hapa Kasarani. So mimi narudi hapa kabla ya Disemba. Nimeambia waziri, waziri yuko hapa, mambo ya ardhi yuko hapa, mjumbe wenu yuko hapa, Mama Susan, gavana wetu yuko hapa. Tumekubaliana, tunaelewana? Tumekubaliana hatua yetu ya kwanza ni kuja kujenga nyumba 5,000 hapa Molo, na tutaanza na nyumba za wale watu wanaishi pale Kasarani. Nyinyi mnanielewa? Na mimi narudi hapa mwenyewe kuja kuzianzisha, kwa sababu mimi niliwaahidi wale watu wa pale Kasarani wanaishi kwa slum, kazi yetu ni kuwaondoa watoke pale waingie kwa nyumba yenye iko na maji, yenye iko na stima, yenye iko na sewage, yenye tutaweka hospitali, na tutahakikisha watoto wao wanasoma kama watoto wa taifa letu la Kenya wengine. Kuna watu wengine wanatuambia ati njia ya kupunguza ati gharama ya maisha kwa Kenya ama kupunguza gharama ya unga ati ni kuweka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi, bei ya unga itakuja chini? Si lazima tusaidie wakulima waende shambani ndio wazalishe chakula ya kutosha? So mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutapanga na nyinyi. Mimi naelewa hapa kwenu Molo hii, Njoro, sehemu hii yote mpaka Kuresoi, nyinyi ni wakulima wa mambo ya viazi, na mara nyingi viazi ikikuwa nyingi inaoza, inaharibika, mnaenda hasara, si ni kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie, tumekubaliana na county government hapa katika Molo Town tunawapatia mwezi ujao shilingi milioni 100 ya kujenga cold storage ya viazi yenu na mboga yenu, ili mkilete viazi yenu ama mboga, kama hakuna wanunuzi, tunawawekea katika cold storage mpaka bei ipatikane, bei ya sawasawa, msipate hasara ya mazao yenu kuharibika, ama msipate hasara ya watu kulipa bei ya duni kwa ile mazao mumefanyia kazi mingi kama wakulima. Nyinyi ni watu wakulima kama watu wa Nakuru. Mimi nawapongeza sana. Mwaka huu mumechukua mbolea magunia 310,000 ambayo mumetumia, na nimetembea hapa, nimeruka kwa ndege, naona mumepanda mahindi kweli kweli, mumepanda mboga kweli kweli, mumepanda viazi kweli kweli. Mimi nataka niwapongeze kwa sababu nyinyi ndio mashujaa mtakaotusaidia kulisha taifa letu la Kenya. Mimi niliwaahidi bei ya mbolea tutapunguza. Mbolea last year ilikuwa inauzwa shilingi 7,000. Mwaka huu tumeteremsha hiyo bei mpaka shilingi 3,500. Na mimi nataka niwaambie mwaka ujao nitapanga hata zaidi tuweze kuiteremsha chini, ndio tusaidie wakulima wengi waweze kuzalisha chakula, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Hapa Nakuru County watu wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 850,000, na ni uzuri mumelipa. Nyinyi ni watu wangwana, kwa sababu mumechukua 1.8 billion lakini mumelipa 73%. Sasa mimi nataka niwaongezee hiyo pesa. Mko tayari? Mko tayari? Nimewaongezea pesa ingine ya group. Kama wewe huko kuna group ya watu 10, watu 20, watu 30, mjipange, tuko na pesa ya kuwapatia na tayari imeanza kupatianwa. Groups 5,000 ya Nakuru County tayari wamepata pesa kuanzia shilingi 20,000 mpaka shilingi 200,000 ya kufanya biashara. Mlielezwa ya kwamba na wale watu wa fitina mingi, ile watu ya kitendawili ya fitina, walituambia ya kwamba kutatokea fujo Kenya baada ya uchaguzi. Iko fujo imetokea? Ni matapeli, si matapeli? Shetani ashindwe asishindwe? Si shetani ashindwe? Si tuko na amani? Mimi nataka niwahakikishie, Tutahakikisha ya kwamba kuna amani kila sehemu ya Kenya. Hata wale watu wajeuri walikuwa wanaiba ng'ombe kule, sijui Elgeyo Marakwet, West Pokot, sijui wapi, hawa watu tumewakomesha. Wale wanajaribu kuiba ng'ombe kidogo kidogo hapa kwenu, hawa nitawazamisha. Hakuna mtu ataiba ng'ombe, kila mtu achunge ng'ombe yake, awachane na ng'ombe ya mtu mwingine. Ama namna gani? Wewe unaenda kuchunga ng'ombe ambayo si yako, kwani wewe unafikiri wewe ni nani? Sijui kama tunaelewana. Si kila mtu achunge ng'ombe yake, ama mnasemaje? Unajua kuna watu wengine wako na ujeuri, wanataka kuchunga ng'ombe ya watu wengine. How is that going to happen?